Kwa majina naitwa Dr. Pedro Pallangyo, ni daktari bingwa na mkuu wa idara ya utafiti na mafunzo kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Dar es Salaam. Leo tunahitimisha zoezi letu la upimaji wa afya kwa mkoa wa Kilimanjaro, Moshi na mikoa ya karibu ambalo tumelianza kwa siku 5 zilizopita. Leo tukilihitimisha zoezi hili la upimaji huu hasa wa magonjwa ya moyo, tulileta huduma ya kibobezi ya vipimo vya moyo kwa wakazi wa maeneo haya. Kwa wiki nzima tumeweza kuhudumia watu takriban 700 ambao wote walipatiwa vipimo vya juu vya moyo, yani echo na ECG, pamoja na vipimo kadhaa vya damu ambavyo vilionekana vinahitajika. Mwitikio ulikuwa mkubwa sana kuliko tulivyotarajia, maana kwa wastani kila siku tulikuwa tukipokea watu karibu 300 ambayo ni kubwa kuliko uwezo wetu wa kuwahudumia watu hawa. Kwa hiyo picha hii nzima imetuonyesha kwamba uhitaji wa huduma hizi za kibingwa za moyo huku Moshi na maeneo ya jirani ni kitu ambacho kinahitajika sana, na ni majukumu yetu kama taasisi ya moyo kuweza kusambaza huduma hizi na kuzisogeza karibu na wananchi. Kwa wiki hii tumeweza kuhudumia watu ambao walikuwa na magonjwa mbalimbali. Asilimia karibu 55 ya wagonjwa wote tuliowaona walikuwa na tatizo la shinikizo la juu la damu, yani hypertension. Magonjwa mengine kwa jamii ya watu wazima ambayo yalionekana kwa wingi ni magonjwa ya kuziba mishipa ya moyo, magonjwa ya valvu na magonjwa ya umeme wa moyo. Na kwa wiki hii nzima tumeweza kuwapa rufaa watu zaidi ya 70 kwenda katika taasisi ya moyo ili kuweza kupata matibabu na vipimo vya kibingwa zaidi ambavyo si rahisi kutembea navyo katika kambi kama hizi. Wito wetu kwa jamii, kama ilivyoonekana katika mkoa wa Kilimanjaro, ni vizuri jamii yetu ikajenga desturi ya kucheki afya pale ambapo kuna dalili zozote, lakini pia kwa wale ambao wana sababu nyingine hatarishi bila hata kuwa na dalili, ni vizuri tuweze kucheki afya zetu kwa kufanya vipimo, kwani tunapogundua haya magonjwa mapema, matibabu yake yanakuwa ni mazuri, rahisi, ya gharama nafuu na hata matokeo yake yanakuwa ni mazuri zaidi. Tulichogundua hasa katika jamii hii kwa ujumla, tunafahamu kuwa kuna sababu 5 hatarishi ambazo zinafahamika kiujumla duniani kuwa zinaongeza uwezekano wa mtu kupata magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza. Sababu hizi zinaweza kutofautiana kati ya jamii moja hadi nyingine. Kwa mkoa wa Kilimanjaro, kitu ambacho tumebaini kwa haraka, moja, masuala mazima ya uzito mkubwa kupindukia, lakini pili, kuna swala la lishe. Kwa upande wa vyakula, matumizi ya chumvi na mafuta mengi bado vinaonekana kuwa ni tatizo kubwa. Lakini kwa upande wa sababu ambazo sio za ambazo zinaweza kudhibitiwa, kunaonekana pia kuwa na sababu za kijenetiki, yaani historia ya familia ya magonjwa haya ya presha na sukari, basi yanapelekea wanajamii wengine au wanafamilia wengine kuwa katika hatari zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa wito sasa, jamii ifanye nini kwenye hizi sababu ambazo tunaweza kuzidhibiti sisi kama watu au kama wananchi, hasa zile 5, nikizungumzia matumizi ya tumbaku, unywaji wa pombe kupindukia, ulaji usiofaa, kutofanya mazoezi na kupunguza uzito. Hivi viko ndani ya kila mmoja, na ni rai yetu kwamba jamii izitambue hizi sababu hatarishi na kuweza kila mmoja kuweza kuzishughulikia.
Dr. Pavina Kazahura, daktari bingwa wa watoto kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Mimi ni mojawapo ya timu ya wataalam waliokuja hapa Moshi kwa ajili ya kuchunguza magonjwa ya moyo, na mimi nilikuwa nachunguza magonjwa ya moyo kwa watoto. Katika hizi siku hizi 5 tumefanikiwa kuona watoto takriban 42 ambao kati ya hawa watoto 16 wamegundulika kuwa na shida ya moyo, na katika watoto hao 16, 12 ni matatizo ya moyo ambayo wamezaliwa nayo, ikiwemo matundu kwenye moyo na shida ya mishipa ya damu ya kwenye moyo, ikiwemo na mishipa ya damu ambayo inapelekwa damu kwenye mapafu. Hao wengine wanne ni watoto ambao wamepata magonjwa ya moyo baadaye, ambao ni magonjwa ambayo yanapata shida kwenye valve za moyo. Na watoto wengine waliobakia ni watoto ambao walikuwa hawana shida ya moyo. Kwa hiyo tumewapa uhakiki kwa sababu walikuwa wanahisiwa shida ya moyo lakini hawana shida ya moyo. Tunatoa wito kwa wazazi, kwanza kwa wakina mama kuhudhuria clinic ili Kuweza kufuatilia vitu muhimu ambavyo wanatakiwa kufanya wakiwa wajawazito, ikiwemo kuchekiwa pressure, kisukari, wingi wa damu, na kupewa vitu kuambia kuhusu vitu hatarishi. Na pia mtoto ambaye anazaliwa na dalili ambazo zinaweza kupelekea kwamba mtoto anaweza kuwa na shida ya moyo kama vile ukuaji hafifu, kutoongezeka uzito, kuugua maambukizi ya kifua mara kwa mara, kupata shida ya kupumua mara kwa mara, au mtoto anakuwa wa bluu kwenye midomo au kwenye vidole. Ni bora mama mpeleke mtoto mapema hospitali aweze kuchunguzwa, kwa sababu magonjwa mengine ya moyo ukipata kujua tatizo la mtoto mapema ni rahisi kumsaidia ikiwa bado tatizo halijawa sugu. Hiyo ni shida ya valve ambayo tunaita rheumatic heart disease, na hiyo ni matokeo ya valve za moyo kushambuliwa mara kwa mara kwa muda mrefu na kutokana na maambukizi ya bakteria ambao mara nyingi sana watoto wanapata shida kooni. Sasa kuna sehemu ya huyo bakteria ambayo inafanana na sehemu mbalimbali za mwili ikiwemo valve za mwili. Kwa mwili unapotengeneza kinga kwa ajili ya kupambana na hiyo bakteria, hiyo kinga ya mwili inaenda kuharibu pia sehemu ya valve za moyo. Kwa hiyo inavyotokea mara kwa mara, zile valve zinaumia, zikipona zinatengeneza makovu. Baada ya miaka kadhaa hizo valve zinakuwa hazifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo mtoto anapokuwa anaugua mara kwa mara, mpeleke hospitali ili aweze kutibiwa kwa wakati.
Kwa majina anaitwa Teresia Mikaeli Sangawe. Nimetoka kata ya Uru Kaskazini, kijiji cha Mrawi Shinga. Nimekuja leo Mawenzi kwa ajili ya kuja kupima tatizo la presha. Kwa hiyo nimepima presha leo, nimepima zaidi ya presha na vitu vingine. Nimepima sukari, urefu, uzito na moyo. Moyo wangu umekutwa uko vizuri, kuta za moyo ziko vizuri na mishipa ya damu pia iko vizuri. Kwa hiyo nimeshukuru sana kupata huduma hizi, na ningeomba pia huduma hizi ziwepo kila siku ili niweze nikapimwa vizuri kama nilivyopimwa siku hii ya leo.
Tena Joy Munisi, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kilimanjaro. Napenda kutoa shukrani za dhati sana kwa uongozi wa serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na pia viongozi wetu wa Wizara ya Afya wa kuongozwa na Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu kwa kuweza kufanikisha kambi hii ya madaktari bingwa bobezi kutoka taasisi ya Jakaya Kikwete ambayo imemaliza kambi ya siku 5 katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Kilimanjaro. Napenda pia kuwapongeza wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kwa kuweza kuwa na uitikio mzuri sana na mkubwa, ambapo tumeona wamejitokeza kwa wingi sana katika zoezi hili, wakaweza kuchunguza afya zao, na wale ambao wametambulikana kuwa wana matatizo wakaweza kupewa rufaa. Ni wasihi kwa wale ambao wamepata uchunguzi kipindi hiki wazingatie ushauri wa wataalamu ambao umetolewa na wazingatie kuyatimiza haya, sio kwa kipindi hiki tu, iwe ni kitu endelevu. Na kwa wale ambao kwa namna moja au nyingine hawakupata fursa kuhudhuria katika zoezi hili, tunawakaribisha sana Mawenzi. Vipimo hivi vinapatikana Mawenzi muda wote. Kwa hiyo wanakaribishwa kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa afya zao. Pia kwa upande wa Mawenzi huwa tuna clinic special kwa ajili ya magonjwa ya ndani ambayo inajumuisha mpaka magonjwa ya moyo. Kliniki hii inafanyika kila siku ya Ijumaa ya kila wiki. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwa ajili ya huduma hii, na tuwasihi tuendelee kuwa na tabia hii ya kuweza kuchunguza miili yetu ili kuweza kujua kama tumepata shida yoyote na tukaweza kuitibu mapema kabla hatujapata madhara makubwa ambayo yanakuwa ni na hatua kidogo kubwa au ngumu katika matibabu, na hivyo kupelekea hatari zaidi katika maisha yetu.